Lakini pale ambapo huwa natazama kwamba inakuwa nyepesi, huwa inakwenda kuwa ngumu zaidi. Nini ambacho mwalimu leo anapaswa kufanya, Mwalimu Hemedi Morocco kwa upande wake pamoja na benchi lake la ufundi, ili kutu favor zaidi wa Tanzania katika huo mchezo wa huko?
Mimi nafikiri kitu cha msingi cha kwanza kabisa ni selection ya wachezaji kutokana na aina ya mpinzani tunayecheza naye. Once ukifanya wrong selection kwenye kikosi ambacho kinaenda kuanza, maana yake tayari mazingira yatakuwa ni magumu sana ya sisi kuweza kupata nini? Kupata matokeo ambayo at least yanaweza yakatulinda, yani sare ama ushindi. Kwa hiyo unakumbuka mechi ya kwanza kabisa ambayo tulicheza hapa dhidi ya Ethiopia, eh?
Ndio.
Winga wa kushoto alicheza Kibabage.
Ndio.
Unakumbukumbu. Kwa hiyo kikitokea kitu kama cha namna ile kwenye mchezo kama huu, inaweza ikawa ni shida. Lakini nadhani ulipata picha baada ya mchezo ule, mchezo uliofuata watu waliopanga, ulikuwa unaona kabisa ni mchezaji kwenye position husika. Kwa hiyo hata leo kitu cha kwanza ama silaha ya kwanza ya kwake ni selection ambayo itakuwa inaendana na mpinzani. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni wale ambao sasa wamechaguliwa kuwakilisha wenzao, yaani wale wachezaji 11. Pale wanapoingia dakika ile filimbi inaanza kupulizwa mpaka mpira unaisha, kwa yoyote ambaye atahusika, aidha wengine kuingia kupambania bendera yetu sasa. Yaani jasho litoke kweli, lakini wakiwa na ile ari kwamba tunapambana, kuna watu nyuma zaidi ya milioni 60 wanatuangalia ama wanatusupport wakiwa Tanzania. Kwa hiyo upambanaji pia ni jambo la msingi. Ndani ya upambanaji ndio utaweka mambo ya discipline, namna gani timu inazuia, namna gani timu inaweza ikawa haina ubora mzuri sana kushambulia mara kwa mara, lakini wakawa wanashambulia kwa counter attacks, shambulizi la kujibu. Kama kawaida ambavyo huwa inaonekana. Umeuliza kitu kizuri sana ambacho pia tunapaswa kujua kwamba tusiishi kwanza. Mimi huwaga sipendagi kuishi kwa kukariri kwamba mbona jana ilikuwa hivi afu na leo inaweza ikawa hivi. Yaani tumezoea kupata matokeo mazuri ugenini, lakini leo ikiwa tofauti tusilalamike, kwa sababu hatupaswi kucheza na nyakati ambazo zimepita. Nyakati ambazo tunaangalia ni hizi ambazo tupo, kwamba tuna dakika 90 nyingine ambazo hazifanani na Guinea, hazifanani sijui na Zambia, hazifanani na nani.
Land Rover Festival 2024. 2024.